Mtazamaji, ni Watanzania hao kama unavyowaona wakiwa na bendera zao hapo. Kuna bendera ya Tanzania, lakini hao wengine wakiwa wameshikilia bendera ya nchi ya Indonesia. Na kama ilivyo kawaida, Watanzania wenye moyo wa ukarimu, wenye moyo wa upendo, Watanzania wanaopenda kuwakaribisha wageni, ndivyo wanavyomkaribisha Rais wa Jamhuri ya Indonesia Joko Widodo ambaye amewasili nchini tayari, na ukiona Tanzania hapo wakiwa na furaha kabisa, kuna kama namna unavyowaona hapo wakiwa wanamkaribisha, wakiwa na furaha kumkaribisha, lakini pia utasikia kwa mbali ngoma hizo za asili ambayo ni asili ya Watanzania, na ni asili yao pia kuwa na ukarimu na moyo wa upendo wa kuwakaribisha wageni. Ni kupitisha kwa uchache katika historia ya nchi ya Indonesia, pengine hukuwahi kufahamu haya. Nchi hii ni nchi ya visiwa kati ya Asia na kusini mashariki. Yuko upande wa kusini mashariki kati ya bahari ya Hindi lakini pia bahari ya Pasifiki. Visiwa vyake ni sehemu ya fungu visiwa la Malai, ingawa Guinea mpaka kwa kawaida imehesabiwa katika fungu hilo pia. Indonesia imepakana na Papua Guinea Mpya kwenye kisiwa cha Guinea Mpya, pia Timor ya Mashariki kwenye kisiwa cha Timor, halafu Malaysia kwenye kisiwa cha Borneo. Nchi nyingine zilizo karibu na Indonesia ni Australia, Singapore pamoja na Ufilipino. Na nchi hii ya Indonesia ina nchi ya visiwa 18,000 ili hali zaidi ya 6,000 kati ya hivyo vinakaliwa na watu. Visiwa vikubwa vyenye wakazi wengi ni hasa vitano, ambayo ni kisiwa cha Java, kisiwa cha Sumatra, kisiwa cha Kalimantan, pamoja na kisiwa cha Guinea Mpya, bila kusahau kisiwa cha Sulawesi. Visiwa vitano hivyo ambavyo vinaongoza kwa kukaliwa na idadi kubwa ya watu. Lakini pia sifa nyingine za nchi hii ya Indonesia, mtazamaji, kabla ya kuendelea kuyafahamu hayo, labda nikwambie tu rais huyu ametokea nchini Kenya na ni ziara yake ya kwanza kuja nchini Afrika. Ametoka Kenya na leo hii yuko Tanzania, lakini pia baada ya ziara yake ya siku mbili nchini Tanzania anatarajia kwenda katika nchi ya Afrika ya Kusini, lakini pia Msumbiji, na huko atapata kuyafahamu mengi. Na lengo kubwa la ziara la rais huyu wa Indonesia ni kuimarisha umoja na mshikamano kati ya nchi za Afrika na nchi hiyo ya Indonesia. Mtazamaji, kama unavyoona hapo, utaona ndege ni kubwa kwa mwonekano kama namna ambavyo unaiona, ukilinganisha na uhalisia wa ndege nyingine ambazo ni nyingi huwa tunaziona. Ndege hii ni kubwa na ikiwa tayari imekwisha kutoa katika ardhi ya Tanzania mahususi kabisa tayari kwa ajili ya kumshusha rais huyo kutoka Indonesia. Nikiendelea kukujuza kuhusu yale yanayoihusu nchi hii ya Indonesia au visiwa vya Indonesia viliathiriwa na utamaduni wa Uhindi. Kisiasa kulikuwa na falme nyingi hapo kale. Tangu karne ya 17 Waholanzi walianza kujenga vituo na kueneza utawala wao. Waliita koloni lao Uhindi wa Kiholanzi. Na wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, Japani ikatwaa visiwa na kuwafukuza Waholanzi. Mwisho wa vita, kiongozi Sukarno akatangaza Indonesia kama nchi huru. Waholanzi walijaribu kurudisha utawala wao, lakini walilazimishwa na Marekani kukubali uhuru wa nchi hiyo. Na ndio toka hapo sasa nchi hiyo ikawa na uhuru mpaka hivi leo, na inaendelea kuwa kama taifa huru la Indonesia. Na tunatarajia mengi, mtazamaji, kama unavyojua uhuru kwamba anasema mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa hiyo ugeni huu tunatarajia utakuwa na mambo mengi. Ni imani kwamba rais huyu wa Indonesia atajifunza mengi kutoka kwa Tanzania, lakini Watanzania pia tunapata fursa ya kujifunza mengi kutoka kwa rais huyu wa Indonesia. Lakini pia unaweza tu kujifunza kwamba katika uongozi wa awamu ya sita tumekuwa na neema ya kutembelewa na ugeni mkubwa. Licha ya rais wetu pia Dr. Samia Suluhu Hassan kuzuru katika nchi mbalimbali, sisi pia tumefungua milango ya mataifa mengi duniani kuja kuzuru nchini na kujionea namna ambavyo Tanzania inafanya shughuli zake pamoja na vitu vingine vingi. Hivyo basi tunapata fursa kubwa ya kujifunza mambo mengine mengi kutoka kwa nchi hizi ambazo zinatuzunguka. Mtazamaji, na hapa kinachotarajiwa sasa ni mlango kufunguliwa na rais wa Indonesia huyo kushuka na kuikanyaga ardhi ya Tanzania, Rais Joko Widodo, ndiye rais huyo wa Jamhuri ya Indonesia. Na Watanzania tukiwa na matarajio makubwa kwamba ugeni huu utaenda kufungua milango, utaenda kuimarisha ushirikiano kati ya nchi ya Tanzania pamoja na nchi ya Indonesia. Yako mengi mtazamaji ya kukujuza kuhusiana na nchi hii ya Indonesia ambayo ina wakazi zaidi ya milioni 270, hivyo ina nafasi ya 4 kati ya mataifa makubwa duniani. Ni nchi yenye Waislamu wengi kuliko dini nyingine zozote vile, lakini pia makabila ya asili yako 300 na hivi kuwa katika visiwa vya Wajava. Lugha rasmi ya Bahasa Indonesia. Lugha rasmi kwao ni Bahasa katika visiwa hivyo vya Indonesia, lakini pia iliundwa katika karne ya 20 kama lugha ya taifa kutokana na lahaja ya Kimalai. Nchini kote kuna lugha zaidi ya 700. Mtazamaji, ukiangalia hapo kwenye picha namwona waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Stergomena Tax, kama ilivyo kawaida yake kupokea wageni mara anapowasili nchini. Namwona akisogelea hapo kabisa katika lango hilo la ndege ili kumpokea mgeni wetu rais kutoka Indonesia. Na utashuhudia akiwa ameambatana pia na viongozi wengine hapo wakiwa tayari kabisa mahususi kwa ajili ya kumpokea rais huyo.
Mtazamaji, sasa ni hatua ya rais huyo Joko Widodo kutoka Jamhuri ya Indonesia. Anashuka katika Joko Widodo anashuka katika ndege yake hiyo maalum kabisa iliyomleta katika ardhi ya Tanzania kama unavyoona katika picha hapo. Tayari akiwa anashuka hapo akiwa ameambatana na msaidizi wake kama unavyoona katika picha hapo mtazamaji, na tayari wenyeji wao wako tayari hapo kuwapokea, ambaye ni nilivyokutambulisha awali, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Stergomena Tax pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Nikukumbushe tu hii ni mara ya kwanza kwa rais huyu kuzuru katika nchi ya Tanzania, lakini pia hatofika Tanzania tu, ataenda katika nchi nyingine pia, kwa sababu hapa anatokea Kenya, lakini pia baada ya ziara nchini ataenda Afrika Kusini pamoja na nchi nyingine ambazo wamepanga kuzitembelea kwa hivi sasa. Ni ugeni mkubwa mtazamaji, lakini pia ni neema kubwa kwa Watanzania, kwani anapokuja mgeni basi tunakuwa na matarajio makubwa zaidi. Waziri kama unavyoona mtazamaji, tayari waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Stergomena Tax amekwisha kumpokea mgeni wake, mgeni aliosubiriwa kwa hamu, aliosubiriwa kwa muda mrefu, tayari amekwisha kuwasili, na utaona katika msafara hapo akiwa ameambatana na viongozi wengi kutoka Tanzania, lakini pia viongozi walioambatana na rais huyu wa Jamhuri ya Indonesia Joko Widodo. Wamesimama hapo, nadhani ni maongezi ya hapa na pale. Unapompokea mgeni unakuwa kuna mawili matatu ya kushirikishana kabla ya ratiba rasmi kuanza. Tayari sasa wakiwa wanatembea kwa mwendo wa taratibu, tayari kabisa kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine.
Kwa mwendo wa madaha, gari hiyo maalum kwa ajili ya kumbeba rais huyo wa Jamhuri ya Indonesia Joko Widodo inaondoka katika viwanja hivyo vya kiwanja cha kimataifa cha Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, tayari kabisa kwa ziara yake sasa kuelekea Ikulu, kuelekea mahali ambapo atapumzika jioni ya leo, lakini pia kuendelea na shughuli zake ambazo zitaendelea hapo kesho, mtazamaji. Lakini utakumbuka tu kwamba ziara hii itaenda kuimarisha pia biashara kati ya Tanzania na Indonesia, kwa kuwa ziko bidhaa ambazo Tanzania huwa inaziuza katika taifa la Indonesia, na bidhaa hizo ni pamoja na karafuu, pamba, tumbaku, lakini pia kakao, shaba, karanga zilizosagwa, pamoja na bidhaa nyingine nyingi kutoka nchini huwa zinauzwa huko katika nchi ya Indonesia. Hivyo basi tutarajie mengi, mtazamaji, kutokana na ugeni huu. Na kufikia hapa sina la ziada. Mimi ni Violet Mbaruku, endelea kutazama TBC1.
Usikose kufuatilia mjadala maalum kuhusu awamu ya pili ya uhamishaji wananchi katika hifadhi ya Ngorongoro. Mjadala huo utakujia siku ya Jumanne, Agosti 22 mwaka 2023 kuanzia saa 5 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Mjadala huu utawashirikisha Dr. Fredi Manongi, kamishna mkuu wa hifadhi ya Ngorongoro, Mohamed Omari Mchengerwa, waziri wa maliasili na utalii, Profesa Hamisi Masanja Malebo, katibu mtendaji Tume ya Taifa ya UNESCO ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Lilian Badi, mwenyekiti wa Baraza la NGO la Taifa na mkurugenzi mkazi wa World Education Inc. Tanzania, John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, Peter Kaika Seneti, mkazi wa Msomera akitokea Ngorongoro, Hoyce Anderson Temu, balozi na naibu mwakilishi wa kudumu Geneva, Uswisi, na Ndwala Mepukori Ngoishie, mwananchi wa Ngorongoro. Kumbuka mjadala huu utakujia mubashara kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Usikose.